Sasa sisi viongozi, nakumbuka Mheshimiwa Sugu na mimi mwenyewe tukamzungumza RPC, tukamwambia RPC, sasa hii shida ni nini? Ni nini? Mbona kama kunakuwa na fujo wakati umetuambia kwamba tusitoke na aliye nje asiingie? Wakati tunajadiliana na RPC namna hiyo, tukasikia kelele kutoka nje, kelele, sauti kubwa, na kelele hizo zinakuja na wanakuja polisi wengi zaidi ndani, wakiongozwa na mtu ambaye baadaye nilikuja kujua ndiye kamishna wa operation na mafunzo, Awadhi Haji. Na Awadhi Haji alipoingia alianza na RPC. Alimshambulia RPC Kazuga kwa maneno makali sana mbele ya sisi raia na mbele ya mapolisi wake. Kaambia, wewe RPC, wewe ndio unawalea hawa. Hawa wanatakiwa wapigwe, washenzi hawa. Akamshika Sugu, akamshika Mheshimiwa Sugu shati. Sugu alikuwa amevaa t-shirt. Alimvuta kwa nguvu sana. Nafikiri sikuona kama, lakini nafikiri ilichanika ile t-shirt ya Sugu kwa sababu alimvuta, ilikuwa ni violently kabisa. Baada ya hapo sasa ndio tukaanza kipigo, kikaanza kwa kutumia marungu, kwa kutumia yale marungu ya umeme tesa, kwa kutumia pepper spray, watu wakapigwa sana na tukavurumishwa. Mimi nilikuwa na kamguu kangu, tukavurumishwa sa ikawa vurumai. Kilichotokea kwangu angalau ni kwamba RPC Kazuga alikuja akanichukua akanitoa nje, akaenda akanikabidhi kwa RCO Kantimbo, akamwambia RCO mpeleke kwenye gari yake. Huku nyuma nimeacha kipigo kinaendelea, watu wamepigwa sana. Wakati nikiwa kwenye gari na watu wanapigwa huku, akatoka huyu afande Awadhi Haji, apiga kelele, anasema yuko wapi huyu? Yuko wapi huyo Lissu? Yuko wapi huyo kiongozi wao? Ikabidi ifuatwe kwenye gari ya RCO, nikatolewa kwenye gari ya RCO, nikapelekwa alikokuwa, akanyakua kofia yangu na miwani, alafu akaniamuru nipande gari. Sasa zile pickup za mapolisi zile za Land Cruiser, mnafahamu, za wazi zile ambazo huwa wanaweka viti kwa nyuma. Kaniambia panda hiyo gari, nikamwambia afande, siwezi, sina mguu wa kupanda hapa. Akaniambia kama huna mguu umekuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo kwa sababu sikuweza kupanda, akawaamuru wale askari waliokuwa pale wanibebe na kuniingiza kwenye bodi ya hiyo nani hiyo Land Cruiser. Kwa hiyo nilisukumizwa huko chini ya kwenye uvungu wa hivyo viti vyao. Nikalala pale, na baadaye walinirudishia kofia yangu. Nikapewa na kofia ya mtu mwingine. Kwa niliondoka nikiwa miwani alirudisha na kofia. Na hapo nikaondolewa, nilipelekwa kituo cha polisi cha mkoa wa Songwe mjini Vwawa, kilomita 70 kutoka Mbeya mjini. Kwa nimetembezwa kilomita 70 kwenye pickup ile, na uendeshaji wa polisi huwa wanapenda kutuambia tuendeshe kwa usalama. Uendeshaji wa polisi wa nchi hii ambao nimeushuhudia mimi juzi usiku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uendeshaji mbaya sana. Kwa hiyo ile safari ya Vwawa ilikuwa ndefu sana. Na nilipofika Vwawa nilikabidhiwa kwa RCO wa mkoa wa Songwe na nikawa nimewekwa mahabusu. Kwa mimi niliwekwa mahabusu Songwe. Kesho yake mchana saa 9 nikapakiwa kwenye pickup nyingine, kaanza safari ya Dar es Salaam saa 9 mchana. Kipindi chote hicho nilikuwa nimewaomba polisi Wanipatie dawa zangu, kwa sababu mimi natumia madawa sana, mambo yangu ni mengi. Lakini hilo ombi la kupewa, la kuruhusiwa tukachukue dawa zilizokuwa kwenye ofisi nilikoacha mizigo yangu halikukubaliwa.